Suala la kukatwa asilimia 3 ya mishahara ya watumishi wa umma linaendelea kuzua tumbo joto huku washikadau mbalimbali wakijitokeza kulipinga vikali.
Solidarity forever. Solidarity forever. Solidarity forever. Solidarity forever.
Viongozi wa tawi la Nyanza la chama cha walimu nchini KNUT wametishia kuvamia afisi za tume ya kuajiri walimu nchini katika eneo hilo na kusisitiza kurejeshewa pesa zao ikiwa serikali itachukua asilimia 3 ya mishahara yao kuwajengea nyumba.
Because the CBA that is currently running was non-monetary. Where are we going to get the 3% to deduct for the housing scheme?
Wakiongozwa na wanachama wa kamati kuu Alex Dunga, Eliud Ombori na Eunice Bosco, viongozi hao walisema ingawa wanaiunga mkono serikali iliyoko mamlakani, hawawezi kukaa kimya huku sheria za kuwanyanyasa zikipitishwa.
The teaching fraternity from this region and from the whole country should be prepared to make another decision.
That is it.
They should be prepared to make another decision. We are not threatening anybody, but we are saying the moment that 3% will be removed from the teachers' pay, we shall camp at the county headquarters of TSC demanding that money to be brought to us.
Dunga alisema walimu kama wafanyikazi wengine wa umma tayari wamepangia pesa zao ambazo hata hazitoshi. Alisema ikiwa serikali ina nia nzuri basi ingeuliza Wakenya wanaotaka nyumba hizo ili wajengewe.
Our teachers are operating from their local communities. We have homes. They may not be very decent, but we are comfortable with them. Yes. We are very comfortable with them.
True.
And in these homes, we have lived with them for all these years. So we are asking, if somebody is trying to bring you a house, where is he going to put up that house? Because where you're supposed to put it, I've already put up mine. Where is it going to be placed? Now, we want to believe this is just a tax that is coming in. And it's a tax that is being forced.
Naye Ombori alishangaa ni kwa nini serikali inataka kuwajengea wafanyikazi wa umma nyumba ilhali wengine tayari wana nyumba.
The government cannot build for us. Do they really know the type of houses that we want?
They don't know.
They don't know. So let them stay away. We are able to organize ourselves and build the houses that we want.
Bosco aliishauri serikali iwache kuwaongezea Wakenya mzigo wa ushuru kwa sababu tayari wanaumia na gharama ya juu ya maisha.
For us to implement the housing finance of 3%, because up to this particular time, the Republic of Kenya, things are so high. Ukiangalia chumvi, tafadhali unalia. Ukitaka mkate, we no longer take them. We take tea and sometimes we go hungry to school because it is so high. The prices of everything has shot. And on that note, it's not practical again to deduct that 3% from our salaries. It is impossible.
Jacqueline Gathoni, Undugu TV.